Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni mfalme wetu wa amani, wewe ni mwenye nguvu. Tunakushukuru kwa asubuhi hii Baba. Tunachokihitaji Baba ni kuwa katika uwepo wako. Mungu, tunaomba nguvu zako ziwe katikati yetu Baba. Tunaomba Roho wako Mtakatifu ajaze kila mtu na fukuza kila upako wowote ambao si upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninachokihitaji, nahitaji ile nguzo ya moto iingie ndani ya kanisa hili Baba, na ijae kila mahali, na ijae kila ndani ya nafsi, tupate kukuona Bwana. Baba, hakuna mtu aliyekuja katika uwepo wako arudi nyuma alivyokuja. Naomba Baba, mtu yeyote ambaye yuko hapa asirudi nyuma vile alivyoingia. Tunahitaji Baba turudi tumebadilishwa. Nahitaji Baba kila mtu anaondoke mahali hapa akiwa na Mungu ndani yake, akiwa na ushuhuda ndani yake, kwa sababu wewe ni Mungu asiyeshindwa. Tunaamini kama utatenda, ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tunasoma Isaya 6:1 hadi 8. Isaya 6:1 hadi 8.
Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Amen.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akaligusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha mstari wa 8, kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Yoroshu mutima mishuri ramwami ubuntu n'ukwera kwawe nje bugufi imbere y'ukugomba kwawe njimagizi Izina ryawe Yesu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Basi kwa siku ya leo nitamalizia ujumbe niliouanza unaitwa katika uwepo wake. Naomba tuketi. Haleluya. Mungu akipenda huyu ujumbe nitaumaliza leo. Labda siku nyingine nikipewa nafasi nitakuja na ujumbe mwingine. Haleluya.
Amen.
Katika uwepo wake. Ndugu dada, nahitaji mwaka huyu 26 kila mmoja miongoni mwetu atembelee katika uwepo wa Mungu.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu katika uwepo wa Mungu kuna Mungu.
Amina.
Haleluya. Kuna nguvu ya Mungu. Kuna majibu ya maombi tunayoyaomba. Kwa sababu gani? Ni mahali ambapo Mungu yupo. Ni mahali ambapo Mungu anakaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye Agano la Kale, ukiingia sehemu hiyo ukiwa mwenye dhambi, kilikuwa ni kifo.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Hadi watumishi wa Mungu walikuwa wanawavisha minyororo. Haleluya. Kwa sababu hakuna mtu yoyote aliyeruhusiwa kuingia mahali hapo. Walioweka minyororo ili wakisikia mtu atingizika wapate namna ya kumkokota ili wamtoe nje.
Amen.
Haleluya. Lakini mambo yamebadilika kupitia ule upendo wa Mungu. Mungu ambaye jina lake ni Yesu Kristo. Haleluya. Kupitia upendo wake ameshuka mwenyewe kupitia mwili wa mwanadamu. Alikuwa ni Mungu muumbaji, lakini yeye kwa sababu ni Mungu mweza yote kajifanya mwana ndani ya mwili. Haleluya. Alikuwa akitembea watu wakimuona. Haleluya. Alikuwa akizungumza na Mafarisayo, akizungumza na mitume.
Amen.
Haleluya. Wakina Petro, wakina Andrea, na aliwaruhusu kumuuliza swala lolote walilohitaji.
Amen.
Mungu ndani ya mwanadamu.
Hallelujah.
Mungu kajifanya mwana.
Amina.
Yule yule Mungu ambaye aliumba ulimwengu, ambaye ameumba kila kitu, amejifanya mwanadamu.
Amen.
Kwa sababu gani? Mungu ni roho. Haleluya. Na Mungu anaweza yote.
Amen.
Yesu alikuwa akitembea hapa duniani, lakini utimilifu wote wa Mungu ulikuwa ndani yake.
Amen.
Kupitia yeye, haleluya, aliposulubishwa msalabani, wenye dhambi ambao walikuwa hawaruhusiwi kuingia mahali patakatifu, wakati ile pazia ilipochanika mara pili, kila mtu aliruhusiwa kuingia ndani. Sasa hivi mambo yamebadilika. Haleluya. Ili ukiingia mahali hapo unatoka umebadilika, unarudi uko mtakatifu. Haleluya. Mungu awabariki ndugu. Naomba kitu hiki kisiwapite.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimemwomba Mungu leo usiku. Nasema Mungu, naomba kwa lugha yoyote itakayoizungumza wanielewe, wakusikie wewe, wasinisikie, kwa sababu tuna Mungu wa ajabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbukeni siku ya Pentekoste, wakati mitume alipokuwa kwenye chumba cha juu, haleluya, Roho Mtakatifu alishuka na kulikuwa watu wa mataifa tofauti tofauti, lakini walipojazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha.
Amina.
Kila mtu aliwasikia kupitia lugha yake. Naomba na wewe leo usikie kupitia lugha yako, na mimi Mungu atakubariki. Tunapaswa kuwa katika uwepo wa Mungu.
Amina.
Ndugu dada, uhakikishe kwamba mahali popote ulipo uko katika uwepo wa Mungu.
Amen.
Nyumbani katika uwepo wa Mungu.
Amen.
Hata ukiwa chuo, hakikisha uko katika uwepo wa Mungu.
Yes, sir. Amen.
Ukiwa shule, hakikisha uko katika uwepo wa Mungu. Ukiwa kazini, hakikisha kama uko katika uwepo wa Mungu. Huo ndio ujumbe wetu. Haleluya. Si mnamkumbuka Mtume Petro?
Yeah.
Mtume Petro alikulazimisha kuwekea mikono. Huyo muda hakukuwa nao. Kwa sababu gani?
Alikuwa anajaa uwepo wa Mungu. Ukimtazama tu unaona uwepo wa Mungu.
Yes, sir.
Ndio maana yule kilema, haleluya, yule kiwete ambaye alikuwa na maombi, alipowaona Petro na Yohana wakija kuingia kanisani, alipata matumaini. Akasema, wabwana hao leo napata kitu fulani. Leo lazima nipate kitu fulani. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Alipata matumaini.
Ndio.
Kwa sababu gani? Yule Mungu aliyekuwa ndani ya Petro hakukuwa na vita ndani tu, hata nje alikuwa anadhihirishwa. Na sisi hatutaki kuwa na Mungu wa kupita vita kwenye mwaka 2026. Hapana.
Amen.
Hapana.
Amen.
Sisi Mungu wetu sio Mungu wa kupita vita.
Ah.
Haleluya. Ni Mungu ambaye unamweka ndani ya nafsi yako, unamweka ndani ya maisha yako.
Amen.
Ndugu, nawaambia hata suti lenyewe hili.
Yes, sir.
Natamani mgonjwa akiligusa apone. Haleluya. Asiwe Mungu wa kukaa tu ndani ya roho, alafu mwingine unafanya mambo yake. Hapana.
Ndio.
Ujumbe tuliopokea sasa hivi unatusafisha ndani na nje. Sio kutusafisha nje tu, hapana. Tunapaswa kusafishwa ndani na nje. Kama Mungu yuko ndani yetu, anapaswa kudhihirisha ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Ndio ujumbe wa leo sisi. Usikubali ndugu, uwe katika uwepo wa Mungu.
Amen.
Magonjwa yatakukimbia, mapepo yatakukimbia, shetani atakuogopa, kwa sababu shetani hawezi kuvamia mtu anayemjaa Mungu. Hawezi, hawezi, hawezi na hawezi. Na ukiamini, hata kama unauma sasa hivi unaweza kupona.
Amen.
Imani yako.
Hallelujah.
Kwa sababu gani? Huyo Mungu ambaye tunamzungumzia sasa hivi yuko hapa. Sasa hivi yuko hapa.
Yes.
Ukiwa katika uwepo wa Mungu utamuona na utamhisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kuwekea ujumbe ndugu. Haleluya. Ndugu, naomba uwe chapa. Sisi vijana tunajua tena. Haleluya. Ujumbe unaoitwa katika uwepo wake. Haleluya. Kama nimetembea nao uwepo wake. 41. Haleluya.
Amen.
So,
Lo. 41 tunaanza.
mimi nitatazama hapa.
Lo. Halafu baada ya sisi kuja katika uwepo wake sasa, nasi tunajua tumekuwa katika uwepo wake, tumemwona akifanya mambo aliyofanya alipokuwa hapa duniani.
Yeah.
Unaujuaje nini dash dash? Unaujuaje mzabibu unaoangalia? Kwa sababu ya tunda unalozaa. Unajuaje kanisa unalohudhuria? Kwa tunda linalozaa. Yesu alisema, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya.
Haleluya. Haleluya. Mnamsikiliza Mungu wetu anavyoongea? Nisikilize vizuri. Mimi sizungumzi Mungu Branham. Hapana.
Amen.
Kama Branham ni Mungu na mimi ni Mungu.
Ndio.
Kama wewe pia ni Mungu.
Ndio.
Kama tumwabudu Branham na mimi mniabudu na mimi niwaabudu. Sisi hatuabudu namna hiyo.
Amen.
Branham sio Mungu.
Amen.
Nabii Branham ni mjumbe wa wakati wa mwisho.
Hallelujah.
Ni ujumbe ambaye Mungu amemwagiza. Haleluya. Ili aandae bibi harusi kwa ajili ya unyakuo.
Mm.
Haleluya. Ndio huyo nabii anasema hivi, tukija katika uwepo wa Mungu tunakuwa tuko katika uwepo wa Mungu.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Katika uwepo wa Mungu tunaziona zile kazi alizokuwa anazifanya akiwa wapi?
Mm. Duniani.
Wewe vipi unazifanya? Sawa.
Amen.
Unazifanya? Kama bado unatakiwa kuwa katika uwepo wa Mungu ili usione, alafu na wewe usifanye. Kwa sababu gani? Mimi nitajuaje kama ninyi ni Wakristo?
Kweli.
Ndajuaje?
Hakika.
Ndajuaje kama mnanipenda? Ndajuaje kama mnanichukia? Lakini kulingana na matendo yenu, mnavyovaa, mnavyoenenda, mnavyonena, mnavyosema, najua kwamba ninyi ni wana wa Mungu. Kwa sababu gani? Kanisa hudhihirishwa na matunda yake.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa linatambulishwa kwa matunda yake.
Kweli.
Haleluya. Ndugu dada, tunapaswa kuishi maisha ya Kristo sehemu yoyote.
Eh, Bwana. Amen.
Haleluya. Hata kwenye daladala unapaswa kuwa ndani ya daladala, mtu anayeketi pembeni yako anahisi kitu fulani, anahisi uwepo wa Mungu, anahisi uwepo asiouzoea kwenye maisha yako.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mimi siwaambii Mungu wa mifano. Mungu wa mifano mimi sina naye. Mungu wa maneno tu sina naye.
Amen.
Mimi nataka Mungu aliye hai, Mungu ambaye anaishi katika watoto wake.
Amen.
Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Vishawishi, vishawishi, haleluya, vishawishi. Kara yake iya, ndugu iya, ujumbe unaitwa vishawishi. Labda wewe hujielewi wewe ni nani, kwa sababu muwe hange na shetani, muwe hange na Ibilisi.
Amen. Amen.
Ibilisi mjanja sana, yaani anatufita kujua kile tulicho.
Kweli. Kweli.
Haleluya, ili tuishi tunavyotaka sisi. Na wakati neno la Mungu linasema kwamba tunapaswa kuishi mapenzi ya Mungu. Haleluya. Nabii anasema shetani hutufinyia mahali fulani tukiwa watoto wa Mungu, yaani anatuweka kwenye gereza.
Kweli. Kweli.
Ila leo ni lazima tufunguliwe. Haleluya. Lazima tufunguliwe. Lazima kila mtu ajue mahali pake, ajue yeye ni nani, ujue unatoka wapi, uko wapi na unaelekea wapi. Haleluya.
Amen.
Kumbukeni, Biblia ilisema ninyi ni nyaraka zilizo hai.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninyi ni Biblia zinazotembea.
Amina Bwana, hakika.
Haleluya.
Amen.
Watu siku hizi hawataki kusoma Biblia. Hapana, wanahitaji kuona wana wa Mungu ambao wanadhihirishwa wakitembea barabarani.
Amina. Amen.
Haleluya. Wengine watakuwa Mungu wenye wako kule, anakutazama tu, mtoto wa Mungu yule, yule mtoto wa Mungu, yule mtoto wa Mungu.
Amen. Amen.
Sio kupita alafu mtu anashika mateka. Sio hivi.
Amen.
Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni nyaraka zilizo hai zilizoandikwa zinasomwa na watu wote.
Amina. Amen. Amen.
Ndugu, watu wanakutazama.
Amen.
Dada wanakutazama.
Amina.
Unajua nikwambie hii ndugu, sisi wahubiri, sisi watumishi wa Mungu, mimi siwezi kuwajua ninyi wote, ila ninyi mnanijua mimi hata zaidi yangu mimi.
Amen.
Mnanielewa? Na ninyi ndio hivyo, mkiwa huko mitaani, kazini, chuo, shule, popote mlipo, dunia yote inawaangalia ninyi. Ila wewe utaona kama wako wanakutazama, unaweza hata ukazubaa utaona, ila wao wanakuona.
Amen.
Haleluya. Nyaraka zilizo hai zilizoandikwa
Amina.
Amina.
zinasoma na watu wote.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen.
Zinasoma na watu wengi hawatasoma Biblia. Watu wengi hawatasoma Biblia, bali Mungu amekufanya wewe mwakilishi aliye hai.
Mm. Mm.
Amen. Amen.
Wewe unamwakilisha Mungu. Ndugu, unamwakilisha Mungu. Dada, unamwakilisha Mungu.
Amen.
Hivi kwa kweli mimi nikijitazama ninamwakilisha Mungu? Kama simwakilishi Mungu, kuna kitu hakiendi sawa, kuna kitu hakiko sawa.
Amina Bwana. Amen. Amen.
Lakini kitu hicho hakiko sawa, Msiogope, dawa ipo.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiogope, dawa ipo. Na dawa hiyo ukiikunywa unapata uzima wa milele. Na dawa hiyo ni neno la Mungu. Na hiyo dawa itatuma umdhihirishe Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hapo sasa furahi sana.
Hallelujah.
Wewe ni barua inayotembea. Wewe ni barua inayotembea. Barua inatoka Segerea Mangumi inaenda Makumbusho kwenye daladala. Biblia inatembea. Inatoka Kigamboni inaenda Kariakoo. Biblia inatoka Dar es Salaam inaenda Kigoma. Haleluya. Ninyi ni Biblia zinazotembea. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, huyo ndo Mungu wetu sasa.
Hakika.
Sisi hatuna Mungu wa uchoyo.
Amen.
Oh, unaona ndugu, ishara na maajabu ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Ninyi waumini wa kawaida, hapana. Huyo ni Mungu wa uchoyo. Mungu wetu sisi sio wa uchoyo, ni Mungu wa upendo. Anahitaji tufanane na vile anavyofanana, anahitaji tufanye anavyofanya, na ndio maana akaamua kuja kuishi ndani yetu.
Amen. Amen.
Haleluya! Kwa sababu Mungu amempenda mwanadamu, amempenda bibi wake harusi, akaona mimi nikishuka nikiwa katika nguzo ya moto haitawezekana, sitamwaga damu, hataokolewa.
Yeah, sure. Kweli Bwana.
Damu iliingia za dhambi, iliingia kupitia damu. Haleluya! Nikija kuondoa dhambi ni kupitia moto, sio sahihi. Haleluya!
Amina.
Mungu wetu ana akili kuzidi watu wote. Hizi akili zote tunazozivunia ndio Mungu katupa. Haleluya!
Amen.
Wakasema hapana, kwanza mimi napenda watu wangu, nimejidhihirisha sana nikiwa baba, nikiwa kwenye moto, nikiwa kwenye kijito kinawaka kisitetemeki, kisitetereki, nikiwa kisinge, ndio, asante sana hapo sana.
Teketei.
Haleluya! Nikiwa kwenye mawingu, kwenye mlima Sinai. Yaani ni Mungu ambaye huwezi ukamwelewa kikawaida, huwezi ukamwona kikawaida, lakini akisema kuna siku moja ambayo nitashuka. Haleluya!
Hallelujah.
Mimi Mungu mwenyewe niishi na watu wangu, nitembee naye.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Haleluya! Mtu kama Yohana, mtu kama Yohana azania kitu moja maana. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Mungu wa upendo, Mungu ambaye tuliye naye. Haleluya!
Amen.
Mungu ana upendo wa kibaba kabisa. Nawaambia Yohana alikuwa analala kwenye kifua chake. Alafu amemvulia vizuri. Kama vile tumsikia Mungu Yohana nikifika huko mbinguni. Mbona na mimi nitakula ndani kwenye kifua chake jamani? Mungu ni mwema. Hivi mnasikia? Mnasikia upanga wa Mungu kabisa? Yaani kuna kitu nakasikia rohoni mwangu huko nasikia ni furaha hiyo.
Amina.
Ndio nataka kudumu nayo.
Hallelujah.
Mungu akasema mimi nitaamua kumwaga damu nikaishi na watu wangu. Haleluya! Mungu hakupendeza tu. Akasema sasa mambo ya kuishi na watu wangu, mtumishi wangu Dieudonne hatafikiriwa. Haleluya! Hatafikiriwa. Dada zangu hapa hawatafikiria. Wandugu wetu hapa hawatafikiria. Ikambidi aje akakae ndani yetu. Kwa leo sio Mungu asiyeonekana, sio Mungu anayeishi pamoja na watu, ni Mungu anayeishi ndani ya watu. Ndugu dada, wewe si mtu wa kawaida. Dada, si mtu wa kawaida. Na gauni yako nzuri usisahau. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe unambeba Mungu ndani yako. Haleluya.
Amina.
Magonjwa ya shetani yasikushtue.
Mambo ya wachawi na mambo mengine, wewe unambeba Mungu. Hakikisha tu huyo Mungu yuko ndani mwako. Kisha usubiri. Oh, mtumishi wa Mungu, maisha ya Kikristo ni magumu, wewe unajua na ndivyo. Mimi najua. Tena wakati mwingine najua kuliko wewe. Kwa sababu sisi wahuduma tunapigwa vibaya kuliko hata ninyi. Kwa sababu gani? Shetani anajua sisi akituangusha, watu wengi wataguswa kwenye roho za watu, wataumia. Sasa ndo anatuwinda kila sehemu. Mabomu yote yameangaziwa kwa wachungaji. Mimi nilikuwa sielewi kwa sababu gani Paulo alikuwa anasema mtuombee. Mtuombee sana. Tuna vita. Haleluya. Lakini tutashinda kwa sababu washindi.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Katika uwepo wake. Hii hapa. 43.
Kwa hiyo hatujaagizwa kufanya lolote ila kudumu na hilo neno.
Haleluya.
Amen. Na kama mtu ametumwa na Mungu, yeye atadumu na neno. Na kwa sababu Mungu anaweza tu kutuma kwa neno lake. Unaona? Unaona? Yeye hana budi kudumu na neno lake. Ndipo tunapokuja katika uwepo wake. Mtu akija mara moja katika uwepo wa Mungu, yeye anabadilishwa milele.
Haleluya. Ukija katika uwepo wa Mungu unabadilishwa milele. Ndugu, umebadilishwa milele.
Amen.
Dada, umebadilishwa milele.
Amen.
Kama bado usiogope, kuna nafasi. Hata leo hii unaweza ukabadilika milele.
Amen. Amen.
Wewe jiandae tu. Haleluya.
Amen.
Tubu dhambi zako, Mungu atakutakasa. Mungu yuko kwenye kiti cha enzi, utasamehewa na utaingia katika uwepo wa Mungu, na Mungu leo leo utaenda naye nyumbani. Haleluya. Sisi hatuna Mungu kama simu. Haleluya. Simu kwa mfano hapa sina simu, ila ninatembea. Sasa Mungu wenu sio simu. Hapana, ni Mungu ambaye yu ndani yetu.
Amen.
Sehemu yoyote unaenda, unaenda naye.
Yes, sir. Amen.
Haleluya. Hakikisha hilo ndugu.
Amen.
Ninawezaje kushinda? 43.
Ninawezaje kushinda 43?
Yesu nasema oh, ni magumu mimi sikiliza, sikiliza. Nabii akwambie.
Kwa hiyo kama tunajaribu kuufuata ujumbe wa wakati huu, ama angalau sehemu hii ya ujumbe, inatupasa kuishi daima katika maisha ya Kristo.
Haleluya. Tunapaswa kuishi daima, sio leo.
Amen. Yes.
Leo Jumapili tuko watakatifu. Tukifika nyumbani mambo mengine. Hapana.
Amen.
Tunapaswa kuishi maisha ya Kristo daima, tena siku zote, sio mkataba.
Amen.
Oh, unaona miaka miwili kishaendelea basi mambo ya milele na milele. Haleluya. Mungu wetu ni bosi mkuu. Haleluya. Mungu wetu hakulipi mshahara unayoisha. Hapana. Hapana. Anakulipa mshahara wa milele.
Amen.
Kuwa katika uwepo wake, kuwa katika nguvu za Mungu. Tuendelee ndugu na kuishi maisha ya Kristo ndani yetu.
Unaona, maana tusipoishi, ukikaa hivyo na kujua hayo mambo haya unayopaswa kufanya wala huyafanyi, Biblia inasema yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake ni dhambi.
Sawa. Umesikia kwamba unapaswa kukaa katika uwepo wa Mungu kila siku.
Amen.
Alafu ufanye chochote kuhusu hilo. Tumeshikia mshahara pale.
Amen.
Kila kazi ina mshahara wake.
Amen.
Hapo sasa ni maamuzi yako. Ni wewe kutii au kutokutii.
Kweli.
Ukitii neno mambo yatakuwa sawa. Kama hautii Upande mwingine naye atakuwa sawa motoni kule, hakuna tatizo, ni sawa.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Hapa ni maamuzi yako, ni kuamua kwako, lakini Mungu anachokihitaji ni kuishi maisha ya Kristo.
Amina. Amen.
Haleluya.
Tunapaswa kuishi maisha ya Kristo.
Amen.
Kristo akae ndani yetu. Twende.
Ndipo unakuwa mzembe, umeoza, unapotengwa na uzima wa Mungu.
Haleluya.
Kwa hiyo jitahidi kwa yote yaliyo ndani yako kudumu katika uzima wa Kristo,
Haleluya.
upate kuzaa matunda.
Kama haudumu maisha ya Kristo, haleluya, utaoza.
Kweli.
Alafu mimi mtoto siogopi chochote, nitasema vile Roho Mtakatifu atasema, nitasema hivyo. Ukipazika mpazike. Kwanza mimi mtoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama, hivi mtoto wako mdogo sana akivunja sahani unampiga? Huwezi. Haleluya. Mungu awabariki sana. Wandugu, mpende msipopenda, hii ndio ukweli. Usijifanye mjanja wa kiburi. Huyu mtoto anazungumza nini kuhusu ndugu? Hapa kwenye neno sisi wote chini. Piga pingu. Haleluya. Ni bora upigwe leo kuliko kupigwa siku zijazo.
Haleluya.
Hili ni neno kwa ajili yetu sisi wote. Hata mimi mwenyewe linanigusa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu awabariki sana.
Amina.
Tunaenda 96. Hapa nataka niongee na wewe pano. Sio wewe peke yako unayopigana vita ya Kikristo. Sisi wote tunapigana. Na tuna mfano ya mtu aliyeshinda. Na sisi tunasema, oh, mimi najaribiwa sana kuliko ninyi. Sisi wote tunapitia. Ila kila mtu kiwango chake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huu ndo ujumbe wa mwaka huyu. Mbona ujumbe wa mwaka huyu mkali? Ndio. Hey, hivyo hivyo. Kwanza Biblia inasema neno la Mungu ni upanga. Sasa tunakwepea wapi sasa?
Amina.
Soma ndugu.
Mnakumbuka ujumbe wangu juu ya yungiyungi?
Huyu sasa ndo Mkristo halisi. Sikia Mkristo halisi alivyokuwa.
Amen.
Alafu na wewe ujichunguze. Uone kama hayo matatizo yungiyungi yanapitia, wewe huyapitii. Kama yeye alishinda, kwa sababu gani sisi tusishinde? Bwana, kuna ushindi.
Haleluya. Amen. Yes.
Ushindi.
Amen. Kwa sisi yungiyungi jinsi anavyofanya bidii.
Bidii. Haleluya.
Amen.
Hapo sasa siongee kuhusu babu. Kama wewe una babu yako sawa. Hapa siongee kuhusu baba. Kama una baba yako sawa. Mimi sijaongea kuhusu mama. Kama una mama yako sawa. Sijaongea kuhusu dada. Kama una sawa. Naongea kuhusu mtu binafsi. Hapa ni wewe na Mungu wako. Mtu binafsi. Twende.
Kwa sisi yungiyungi jinsi anavyofanya bidii, na hata hivyo yeye hasokoti. Hata hivyo Suleimani katika fahari yake yote havikwi kama mmojawapo ya haya.
Yaani tunapaswa kung'aa katika uwepo wa Mungu kuliko kitu chochote hapa duniani.
Amen.
Sisi ni vichwa wana. Sisi ni vichwa. Ndio tunapaswa kuonekana hata kuliko wengine. Mbona kiburi? Sasa kama Mungu alinipa kiburi nafanyaje? Je, Mungu amenifanya kichwa. Nimefanya mkia.
Siwezi nikafanya hivyo. Haleluya.
Amen.
Mungu kanifanya kichwa. Niwe miguu. Mimi siwezi. Mungu akubali. Mimi siwezi nikafanya. Mungu amenifanya niwe kichwa. Lazima kwenye dunia hii, sio hapa tu, kwenye dunia hii lazima niwe kichwa.
Ndio. Ndio. Hallelujah.
Shetani apende asipopenda, yeye ameshindwa, mimi nashinda.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Mpaka sasa hivi aandae mabomu yake yote ambaye silaha.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mimi, Mungu yuko upande wetu.
Amen.
Biblia inasema kama Mungu yuko upande wetu, nani atapinga? Nani atakupinga? Nani atakushinda? Nani atakugusa? Tunamwamini Mungu aliye na nguvu kuliko kitu chochote.
Hallelujah.
Hata siku moja sitampa sifa shetani. Hata siku moja, hata siku moja. Mimi nasema kama Nabii Branham alisema, hata sasa hivi mapenzi ya Mungu yakiwa mimi niende jehanamu, nitaenda.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani?
Hallelujah.
Ni mapenzi ya Mungu.
Amen.
Lakini nikifika huko, naambia shetani,
Oh, wow. Yes. Hallelujah. Amen. Amen.
sitakutumikia.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ujumbe wa mwaka huu. Huu ndio ujumbe wa mwaka.
Hallelujah.
Tunaweza watu vizuri. Ndio maana shetani alipinga. Alipinga. Lakini Yungiyungi ambaye ni mimi nikajitokeza.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Yeye hebu mwangalie, yuko tayari kunini? Hajichukulii kitu, yungiyungi hajali chochote juu ya nafsi yake.
Yeye yuko tu katika neno, anatembelea neno, hajali chochote.
Yungiyungi hajali chochote juu ya nafsi yake. Anafanya nini? Anatupa uzuri wake nje, maisha yake, kusudi wengine wapate kuwa nao kuona.
Haleluya.
Amen. Maisha yake yanaonyeshwa wazi kusudi wengine wapate kuona fahari yake, kile kilicho ndani yake, kilicho ndani yake kwenye yale matope. Sasa yeye yuko juu.
Haleluya.
Amen.
Hizo shida Yungiyungi anazozipitia wewe huzipitii. Sisi wote tunapita kwenye matope, kwenye magumu, misukosuko. Unataka kuja kanisani, kitu kinakukogota. Unataka kuomba, upako wa Mungu unaisha. Unataka kusoma neno la Mungu, message inaingia kwenye simu, unashindwa namna ya kusoma, unashindwa namna ya kujiweka wakfu kwa Mungu. Sisi tunayapitia hayo. Kama Yungiyungi alishinda, na Yungiyungi ni mfano kwetu, na mimi nitashinda, na wewe utashinda, dada utashinda.
Hallelujah. Amen.
Unaweza ukajiuliza, hivi kwa kweli faida ya kushinda ni nini? Kuna wengine, watu wengine unakuta hawajui faida ya kushinda ni nini. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie faida ya kushinda. Wewe unavyoishi, usitegemea kama utaishi mwenyewe. Kuna watu wengine wanakutegemea. Haleluya. Wanataka kupata uzuri wako ili wapate matunda mazuri. Wanataka kuna matunda mazuri kutoka kwako.
Amen.
Faida ambazo zitavutia.
Yes. Ndio.
Ndio. Amen.
Amen. Hallelujah. Huyo ni mshindi, ameshinda matope, ameshinda mambo ya ulimwengu, na sasa anajitoa nafsi yake bure.
Amen. Amen.
Kila mtu anaweza kumwangalia maisha yake, hawezi kuyaelekezea kidole, huwezi kuyaelekezea kidole. Unaona, yeye ni mshindi halisi, huwezi kusema lolote juu yake. Sasa unasema ametoka kwenye matope, Bali hayupo kwenye matope sasa. Yuko juu yake.
Haleluya!
Amina.
Ndio hivyo. Majaribu yakija inakuwa ngazi moja.
Ndio.
Majaribu mengine yakija ngazi ya pili. Majaribu mengine yakija ngazi ya tatu. Majaribu mengine yakija ngazi ya nne.
Haleluya.
Alafu sisi tunafanyaje?
Haleluya.
Sisi tunapanda katika ngazi hii.
Ndio.
Tunapanda, tunapanda.
Haleluya.
Tunajikuta tuko juu. Sisi hatujaumbwa kutawaliwa na majaribu. Tumeumbwa kutembelea juu ya
Yes.
majaribu yako chini, lakini unapanda juu, inaweza kutembea kama mtoto wa Mungu.
Ah. Ndio. Haleluya.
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 Tembea na unaona. Haleluya. Oh, kuna ndugu yule anatembea vile. Ah, yeye anaogopa na Mungu.
Yes.
Haleluya.
Hey.
Anatembea katika neno la Mungu.
Amen.
Neno lenye nguvu, neno lenye uwezo.
Ah.
Ah, sikiliza nyuki sasa. Nyuki, nyuki, nyuki. 97 kumbe ni wazi. Haleluya.
Mm.
Sikiliza.
Amen. Hallelujah.
97.
Au nisome mingi.
Sawa.
Nisome mingi. Ndipo nyuki anapita pale na kusema.
Hallelujah.
Haleluya. Huyo nyuki amepitia katika majaribu, amepitia katika manyanyasiko, amepitia kwenye magumu, amepitia kwenye shida mbalimbali, lakini alifanya nguvu iwezekanayo yoyote, kayashinda, kajiponyeza, kajitoboa, akaona juu.
Yes. Hallelujah. Yes. Ndio. Hallelujah.
Baada ya kuonyesha sasa ule utukufu wa Mungu ndani yake. Halafu nyuki zinapita juu. Haleluya.
Ndio.
Zinakusema ndugu, lazima watu waseme. Mama dada, fanya watu waseme. Dada kusema waseme.
Hallelujah.
Unamjua yule kijana?
Amen.
Yule ni mtumishi wa Mungu, usione vile. Unamjua, unaona yule dada? Usimuone vile.
Mm.
Yule ni mtu wa maajabu.
Mm.
Eti lazima watu waseme. Haleluya. Nyuki nazo zinapita juu. Haleluya.
Mm. Hallelujah.
Zikisema hayo ni manukato mazuri sana.
Amen.
Ndugu, sio kunukia perfume.
Hallelujah.
Dada, podoa, sio makeup.
Amen. Amen. Yes. Yes. Hallelujah.
Sio perfume.
Hallelujah.
Manukato mazuri sana.
Amen.
Ndugu, naomba unukie manukato mazuri sana. Dada, naomba unukie manukato mazuri. Mbele ya Mtakatifu ambayo ni neno la Mungu, ambayo ni uwepo wa Mungu.
Hallelujah. Mm.
Oh, naomba uwe kama Petro. Haleluya.
Hallelujah.
Samahani sana. Najua mnasoma Biblia sana, ndio maana sisomi Biblia sana, ila sitaenda kinyume na Biblia wala sipingi Biblia.
Amen.
Naamini mnanielewa. Nikielezea najua mlishasoma. Haleluya. Tunaishi kama Petro. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya uwepo wa Mungu, kwa sababu ya nguvu ya Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Alikuwa akitembea barabarani.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Huyu Mungu yuko wapi? Akitembea barabarani, yeye haimlazimu kulikia mgonjwa mkono.
Amen.
Amen. Sure.
Kivuli chake tu kikikugusa.
Amen. Amen.
Wandugu wa dada, hayo ni mambo halisi ninayowaambia.
Amen. Hallelujah.
Hayo ni mambo ya halisi.
Yes, sir.
Ni watu kushuhuda kidogo. Sijui kama mtanielewa, lakini mnielewe hivyo.
Amen. Amen.
Siku moja nilikuwa katika uwepo wa Mungu, alafu ndugu mmoja alikuwa anaumwa. Haleluya. Mimi siko karibu naye, mimi niko kwangu kwenye uwepo wa Mungu.
Amen.
Nipigia simu, nikapokea simu. Halo ndugu, halo, habari yako? Nzuri. Vipi wewe? Hapana ndugu, mimi siko sawa, Mimi naumwa hivi na hivi na hivi. Hey, pole sana ndugu yangu. Tukaongea kama dakika ngapi sijui. Tulipomaliza kuongea, ndugu nimepona. Haleluya. Akawa ameponea tu. Haya mambo ninayowaambia ni mambo ambayo ni halisi.
Amen.
Sio kuumba, sio mifano, sio nilisikia. Mimi huo Mungu alilisikia, nimemchoka kabisa. Nimemchoka.
Kweli.
Mungu alifanya. Tangu alifanya. Kabla sijaumbika alifanya. Kabla sijazaliwa. Kabla sijazaliwa alifanya. Nikatambala alifanya. Nikatembea alifanya.
Ndio.
Hadi nikakimbia alifanya. Na sasa hivi narukaruka alifanya.
Alifanya.
Sasa mimi nataka afanye.
Ndio.
Haleluya. Afanye zile kazi alizokuwa anazifanya na mimi nizione leo. Na ndio maana Nabii Branham akahubiri ujumbe unaoitwa nilikuwa nilisikia, bali sasa naona. Wewe ulisikia, sasa hivi ndugu dada uone na macho yako. Haleluya.
Haleluya.
Umenitolea nyuki zangu kanini? Nyuki rudisha. Hehe.
Amen.
Ninaamini nitaenda na kupata sehemu yangu. Lazima mtu fulani apate pako kitu fulani,
Amina.
apate sehemu yake. Sio mtu gani tu. Hivi niwaulize kitu. Kipindi nilipokuwa nahubiri hapa ile Ijumaa, kuna mtu mimi nilimwekea mikono na kuombea ndugu kwa jina la Yesu. Sio makosa kuwekea mikono, hapana, sipingi hiyo. Ninaiamini kwa sababu hata mimi nawawekea mikono. Mimi nilisema tu kama kuna mgonjwa yoyote au kama kuna mtu yoyote anaye shida au tatizo, aamini na aguse mahali alipoumwa. Badala hii baada nilipata ushuhuda. Ninaamini hawakunidanganya. Si ni kweli ndugu wanangu? Sasa sio lazima tuwawekee mikono, lakini kuwawekea sio makosa, ni neno. Alafu sisi tunatii neno lote.
Amen.
Hatuamini neno la kipande, hapana. Sisi hatuamini neno nusu. Tunaamini neno lote.
Amen.
Kama itabidi nivue suti yangu niwarushie watu wapone, ni sawa. Hata Paulo alifanya hivyo. Walichukua kitambara wakamgusisha Paulo, wakamgusisha na mgonjwa akapona. Mimi nafanya hivyo.
Amen.
Kwa imani.
Amen.
Rudilia vizuri labda wasikie Mungu.
Hapo hapo.
Hapo hapo nataka wakasikilize vizuri, yani hayo manukato. Nataka mchungaji, mimi nataka tutoke leo badala ya ibada, tutoke hapa sisi wote tuna manukato.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manukato ya Roho Mtakatifu. Twende tunanukia Roho Mtakatifu. Muda akikusikia sikia na unanukia Roho Mtakatifu. Asiye unanukia uwepo wa Mungu.
Amen.
Alafu apate sehemu yake.
Huwezi kusema lolote juu yake sasa. Unasema ametoka kwenye matope, bali hayupo kwenye matope sasa. Yuko juu yake. Amina. Huwezi sasa kuelekeza kidole huko nyuma kwa yale aliyokuwa. Yeye ni kitu gani sasa? Yuko juu. Yuko nyuki anapitia pale na kusema, hayo ni manukato mazuri sana. Ninaamini nitaenda na kupata sehemu yangu.
Haleluya.
Amen.
Unataka kunukia vizuri. Unataka uwe manukato. Unataka mtu asipate sehemu yake.
Amina.
Tunasoma ujumbe unayoitwa na tangu wakati huo. Umehubiriwa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 1959.
1959 mwezi wa 12 tarehe 31.
Tunasoma 72. Para ya 72.
Tunataka kunukia. Hebu subiri usikilize. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Haya ni mambo ya wakati wetu.
Amen.
Hiki ni chakula cha wanatai bwana, sio chakula cha kuku hapana.
Amen.
Wanatai. So,
Wakati mwanamume au mwanamke, yes, sijali ni nadhiri ngapi unazofanya ama ni kurasa ngapi mpya unazofungua, mpaka utakapokutana na Mungu
ehe, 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 endelea.
huwezi kubadilishwa.
Yeah.
Lakini mara ukikutana na Mungu, simu yako imeganda.
Bas.
Mpaka utakapokutana na Mungu huwezi kubadilishwa, lakini mara ukikutana na Mungu basi umebadilishwa milele.
Tunachohitaji ili tuwe na manukato mazuri ni kukutana na Mungu.
Sa.
Naomba mtafakari, kukutana na Mungu.
Mina.
Haleluya!
Amen.
Si kukutana na Mungu urudi nyuma ulivyokutana naye. Ni kukutana na Mungu unahakikisha anakaa ndani yako, unaondoka naye. Haleluya!
Amen.
Tusome nabii 74.
74. Tunachohitaji siku hizi ni mtu kukutana na Mungu uso kwa uso na kusema naye hali ya mambo. Wanadamu wanapokutana na Mungu mambo hubadilika.
Haleluya!
Hakika hivyo ndivyo tu tunavyoweza kupata mambo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kama unataka kupata mambo, wewe unataka mambo bwana.
Amina.
Wewe unataka ukipita mtaani wote waone nuru inawaka. Wewe unataka ukipita mtaani wote waseme.
Ndio.
Haleluya!
Ndio.
Kutana na Mungu. Ukikutana na Mungu utapata. Hata uwe mwoga kwa kiasi gani, hofu itaondoka. Kwa sababu gani? Hofu ni ya Ibilisi.
Amen.
Sure, Lord.
Yes.
Hata uwe mnyonge, ukikutana na Mungu utakuwa shujaa.
Yeah.
Kutana na Mungu kula ni mara ndugu yako, ole wako. Mtu simkosei kuliko akusamee akwambie ukutane na Mungu. Ole wako, ole wako ndugu. Naomba muweke mambo sawa.
Amina.
Unajua niwaambie kitu, sisi ni wana wa Mungu. Tukikoseana mwenee ndugu, ndugu umenikwaza, alafu nimekwazika vibaya kidogo tu nikutenge. Huyo ni mtu mwenye ana hasira. Kuna watu wanakuwa na hasira nyingi, alafu kwa kuongea hawajikontrol, hata naongea kabisa, karibu tu nikutenge.
Yeah. Yeah.
Ndugu, ujue umepata na neema, naomba nyenyekea, omba msamaha, malizane.
Amen.
Kwenye mambo ya ujumbe hatutaki mikungutano. Sio huyu ndugu akukosee kuliko mfuate huyu uende kumwambia huyu, unajua sasa ndugu, yule ndugu kanifanyia hivi na hivi, alafu mimi naenda kwa huyu ndugu, mimi nakwambia hapo unaleta sumu katika wana wa Mungu,
Amen. Right.
unaleta sumu katika wana wa Mungu. Sasa nikuulize ndugu, utatengeneza kitu hicho namna gani? Hivi kwa kutengeneza utarudia kumwambia ndugu, nisamehe ile siku nilikwambia juu ya ule, tulishamalizana. Wewe tena na itawezekana? Itawezekana? Sasa kwa nini tujikokotee au kwa nini tujiletee kesi? Si tumalizane tu yaishe. Yaishe. Ndugu, mimi ukiona kosa kwangu, njoo niambie, mimi natii kabisa. Mimi natii. Mimi nitakuomba msamaha. Mimi nataka usalama.
Sure.
Haleluya. Sasa kama unataka kumuona Mungu, kama unataka kuona Mungu kwenye maisha yako, kutana na Mungu kwanza. Tuendelea ndugu.
75.
Ndio.
Na tangu wakati huo na kuendelea, Musa yule muoga, Musa ambaye alikuwa akitoroka, alikuwa amebadilishwa.
Huyo sasa amekamatika huyo.
Na tangu wakati huo akawa mtumishi wa Bwana. Daima inafanya kazi jinsi hiyo. Mtu anapokutana na Mungu mambo yanabadilika.
Sawa, haleluya.
Haya,
Ukikutana na Mungu mambo yanafanya nini?
yanabadilika.
Dada, utabadilika. Usiseme oh, mimi Nina miaka kadhaa, miaka fulani, utabadilika, kutana na Mungu. Hujabadilika kwa sababu gani? Hujakutana na Mungu.
Amen.
Hiyo iko wazi. Hata mtoto mchanga anasikia hiyo.
Amen.
Wewe unataka kubadilika. Wewe unataka kuwa wa kiroho.
Amen.
Wewe unataka kuwa katika uwepo wa Mungu.
Amen.
Si unataka kuishi maisha ya Kristo.
Amen.
Kutana na Mungu.
Amen.
Haleluya. Ndugu, hebu soma hapa. Tusikie huyu jamaa aliyekuwa anaoga kule badala ya kukutana na Mungu.
Amen. 76.
78 hapo.
78.
Yes.
Musa yeye alikuwa ni mchungaji, lakini alikuwa ni mtu aliyebadilika wakati alipokuja katika uwepo wa Mungu. Alikuwa ni mwoga, alikuwa akimkimbia Farao na jeshi zima likimfuata, lakini akiwa na fimbo mkononi mwake alirudi na kuliteka taifa nzima. Unaona kwa nini alikuja katika uwepo wa Mungu?
Haleluya. Na nashindwa hata kusema, sijui niseme nini. Hapo kuna fimbo hapo, kuna fimbo hapo. Ah, fimbo ipo. Ah, aka kadogo. Sawa, nipe hicho basi. Nipe hicho ipo. Inawezekana. Tunainua mara moja. Yote hivyo hivyo hamna shida. Haleluya.
Amen.
Kale kafimbo au kalikuwa kadogo. Na hakuna fimbo inaweza kuwa kama hii. Labda hiki ni kizito kuliko fimbo, si ndio?
Ndio.
Naomba mnielezee. Nchi ya Misri ilikuwa na jeshi la milioni 7. Mnanielewa? Wanajeshi milioni 7. Na kipindi hicho Misri ilikuwa inaogopesha mataifa mengine yote. Ilikuwa inayatawala. Uniambie mtu kama Musa, mtu mmoja, haleluya, na fimbo lake, haleluya, na fimbo yake atoke huko jangwani na uzee wake na mvi na ndevu zake, haleluya, eti anaenda kukomboa wana wa Israeli kwenye nchi ya Misri.
Ndio.
Hicho kitu kinaeleweka? Hivi mnamuelewa Mungu wetu? Najaribu kuonyesha mfano ili muelewe zaidi. Hivi mnamuelewa Mungu wetu? Haleluya. Huyo huyo Musa aliishi katika nchi hiyo ya Misri. Yeye mwenyewe alifunzwa kupigana kijeshi. Amepata elimu nyingi. Na alikuwa akipewa habari kwamba yeye ndo atakomboa taifa ya Israeli. Kwa sababu gani? Kwenye hii dunia kulitokea muujiza ambayo sijawahi kusikia kwenye maisha yangu. Mzazi anayenyonyesha mtoto wake na analipa. Sijawahi kusikia. Ananyonyesha mtoto wake aliyemzaa na anapata mshahara na anakula vizuri na analala vizuri na analipwa. Huyo ndio Mungu wetu huyo. Huyo ndio Mungu tunayemwamini. Mungu akitaka kukubariki, Mungu akitaka kukuinua, anapasua njia mahali ambapo hukutegemea. Ndio Mungu huyu, ndio Mungu ninayemwamini. Huyo ndio Mungu wa Branham, ndio Mungu wa mchungaji wetu, ndio Mungu wetu kufanya mambo yasiyowezekana. Haleluya. Hapo adui ndo anapasua njia. Mungu wa kipekee, Mungu wa kipekee, si Mungu babu, Mungu wa kipekee anafanya anachokitaka, anatenda anavyotaka. Haleluya! Ndio maana hata sisi ni wa kipekee. Kwa sababu gani? Haleluya! Mtoto wa Mungu ni Mungu.
Amen.
Kama Mungu sio wa kipekee, na sisi tu watu wa kipekee. Haleluya!
Amina, amina.
Unaona sasa, shetani huyo Yule jamaa akizaliwa huko, mambo yao yataharibika. Akaweka roho ngumu kwa Farao, tuue watoto wote wa kiume, kwa sababu hawa Mungu atusaidie. Napenda sana wana wa Israeli, nawapenda sana wana wa Israeli.
Sana.
Kwanza wanazaliwa wakijua kwamba ni wapambanaji. Anajua maisha yake ni vita, ni kupigana. Sisi wana wa Israeli wa kiroho tunapaswa kujua kwamba maisha yetu yote ni vita, kupigana na kujua sana kupambana. Hilo sio jambo la kuelezea sasa hivi, ni jambo la kuweka ndani ya nafsi zenu. Mahali popote ulipo, wewe ni mpambanaji, wewe ni mpiganaji, wewe ni mwanajeshi. Walikuwa wanajeshi, walifanya kazi huko Misri kwa nguvu na matunzo na machozi. Akauogopa, kasema hawa jamaa naona ni watu wa kimaajabu, alafu wao wakizidi kuongezeka hao watatuongoza hao. Kwa hiyo tufanyeje? Shetani kamupa mashauri, uwa watoto wote wa kiume, hapo utakuwa umekomesha kabisa. Wakati mwingine nawasikia umma wa dada, kwa sababu ukihesabia kwenye dunia yote wanaume ni wachache. Kwa sababu gani? Mambo yote magumu ni wanaume, tatizo zote ngumu wanaume, lakini sisi ndo tumejisababishia hayo. Na Mungu akatuambia tutakula kwa jasho, ndio maana tunateseka. Pakitokea vita, wanaume ndo wanafariki. Tukienda kwenye magereza, wanaume ndo wengi. Tukienda wapi, wanaume yaani wanaume wanakufa ovyo. Lakini msiogope wadada, Mungu yupo.
Amen.
Haleluya. Mungu yupo. Na Mungu amekuandalia kitu chako kisicho cha kawaida. Wewe dumu tu na neno, mwamini Mungu, mwabudu Mungu atakusaidia.
Amen.
Mungu akasema, hey, mnataka kuwaua? Sawa. Mtawaua lakini watu hamugusi. Mimi sasa nataka niwaonyeshe kama mimi ni tofauti na ninyi. Mtawaua na yeye ataishi. Haleluya. Yaani Mungu tu kachanganya wale wamama walikuwa wanasaidia wajawazito wanapojifungua.
Yes.
Musa alipozaliwa wakamfurahia, kitoto kizuri hiki, wakaficha. Haleluya. Mnamuona Mungu? Mnamuona Mungu alivyo? Yaani Mungu akitaka kukuponya anaweza kugeuza vipofu wanaokupata. Ndivyo Mungu alivyomlinda Musa.
Amen.
Katumwa kwenye mtoni, kuna mamba, kuna viboko, lakini havijamfanya kitu.
Hallelujah.
Sasa kalelewa Farao yule yule aliyekuwa anamwinda, Mungu kafanya muujiza. Sio ni kitendawili kabisa.
Ndio.
Kafanya muujiza. Huyo huyo anayemuua, anayetafuta kumwondoa atamlea.
Ndio.
Mnamuelewa Mungu? Mnamuelewa Mungu? Bali Musa alilishwa chakula cha yule yule aliyekuwa anamuwinda.
Ndio.
Anakunywa maziwa ya yule yule aliyekuwa hadi mama yake aitwa.
Mm.
Miriam alikuwa akifuata. Anafuata kale, sijui mnasemaje, ile kitu amemwekea Musa wakamweka kwenye mkono. Miriam alikuwa anafuata. Niangalie itakuwaje, anafuata. Kaona mtoto wa mfalme alichukua. Alienda kumwambia mama, mama, unajua mimi nataka nikupe habari, sijui kama utaniamini, ehe. Unajua mtoto wako, ehe, kaokotewa na binti wa mfalme. Huyo huyo ambaye huyo huyo. Alafu sasa wewe umepewa kazi mama. Ukamnyonyesha mtoto wako na utalipa.
Amen.
Basi Musa kajua tu hivyo. Lakini ilipofika siku kuwa na huzuni kwa kweli, anaona watoto wa Israeli wanateseka, anajaribu kuwatetea. Lakini alipofika kwa ndugu zake, unataka kutuona sisi kama ulimuua yule.
Musa hapo hapo hofu kakimbia. Lakini sasa alipokutana na Mungu jangwani hakuogopa tena.
Amina. Yes. Amen.
Haleluya. Alikuwa na ushujaa wa kwamba yeye mwenyewe na fimbo na Mungu wake watakomboa wana wa Israeli,
Yes. Amen. Amina.
Amen.
na kazi hiyo ilifanyika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niwape mwingine muujiza wa Mungu, niwaongeze kidogo.
Amen.
Walipotoka Misri wakafika jangwani, kabla hawajavuka bahari ya Shamu, kuna muujiza ambao ulitendeka.
Amen.
Walipoangalia nyuma wakaona jeshi la Misri.
Amen.
Walipoangalia mbele wakaona bahari ya Shamu.
Amen.
Walipogeukia upande wa kushoto wakaona mlima. Walipogeukia upande wa kulia milima. Sasa tunafanyaje?
Amina.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amina.
Lakini Mungu wetu hupasua njia ambapo hapawezekani.
Amina.
Kapasua njia,
Amen.
bahari ya Shamu kagawanyika mara pili. Alafu nabii anatuambia sehemu walipokuwa wanapitia palikuwa pakavu kabisa, utafikiria hata mtoni wa maji hujawahi kugusa.
Yeah. Kabisa.
Haleluya!
Amen.
Si wanajeshi wa Misri wakasema sisi ni shujaa, hii ndio miujiza ya Mungu, subira sisi tuwafuate. Mungu kawacha.
Yeah.
Haleluya! Mniwaambie kitu kimoja, Mungu wetu anajiamini kabisa.
Yeah.
Yaani hababaiki, hapigi. Yaani ye sijui nielezeje Mungu wangu, sijui nisemeje.
Yes. Yeah.
Yaani Mungu ana confidence kwa kile kitu anachokifanya.
Yes. Yes.
Na wana wa Mungu tunapaswa kuwa confidence wa Mungu wetu na mambo yake na kazi yake. Kuiangalia tu bahari ya Shamu inajitenga mara pili.
Hey. Yes, Baba.
Wale wanajeshi walipofika katikati kwenye bahari, bahari kawameza wote. Hadi sasa hivi historia ya Misri hakuna tena, na wala hawakutawala tena dunia mpaka sasa hivi, na wao wanaanza kutawaliwa.
Yeah.
Shida ndio Mungu huo. Ukicheza na Mungu wetu utapata shida.
Yeah.
Haleluya! Yule mtu aliyekuwa na woga, yule mtu aliyekuwa ni mnyonge, alipokutana na Mungu mambo yakabadilika.
Yeah.
Mungu ambariki sana mchungaji Chidai.
Amen. Amen.
Mungu akubariki kwa mahubiri ya Jumapili iliyopita.
Amen.
Kuna kitu ambacho nikigusia hata mimi nilikuwa najiuliza, mchungaji, mitume wakibatiza mtu hapo hapa anajazwa Roho Mtakatifu, lakini siku hii unaweza kuanza kama miaka 4, kama miaka 4 hivi hujapokea Roho Mtakatifu. Kuna wengine wanaweza hata miaka 20. Nilikuwa najiuliza kwa sababu gani? Mchungaji kasema vizuri, pia katusomea nabii kasema wanapobatizwa hawatubu vizuri, kwa sababu kupokea Roho Mtakatifu ni ishara kwamba umesamehewa.
Amina. Yeah.
Ndio hivyo nisema mchungaji, iko sawa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome nabii.
Amina. Amina.
Ujumbe unaoitwa kanisa halisi, kanisa na hali yake, kanisa na hali yake, para 160. Hebu ndugu tusomee hapo.
Para 160. Hiyo ndiyo sababu watu hawapokei Roho Mtakatifu wanapobatizwa.
Yes.
Hawatubu kikamilifu.
Endelee.
Mungu anajaribu kuwapa Roho Mtakatifu. Anataka wewe uwe mpole na mtulivu, mnyamavu. Hiyo ndiyo sababu unainuka na uchoyo ule ule moyoni mwako. Lo, unaweza kuinuka ukipaza sauti kwa nguvu, ukinena kwa lugha au chochote. Hilo lisinge kufanya uwe na Roho Mtakatifu. Yakubidi uinuke utoke hapo ukiwa mtu tofauti. Yakubidi uamke utoke hapo mtulivu, mnyamavu na mpole.
mnyenyekevu na Roho wa Mungu akikaa pamoja nawe. Mwaka ujao tazama nyuma ulikopitia uone umbali gani umekuja. Utaona unasonga mbele wakati wote.
Amen.
Huyo ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mtakatifu ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, upole, utu wema, saburi, imani. Sasa hebu tubu tu na umwambie Mungu unataka hilo sasa hivi. Yeye atalitenda.
Amina. Haleluya. Shida ni kutokutubu vizuri. Hata sasa hivi ukitubu vizuri utampata.
Amen.
Ndio maana una uchoyo kwa sababu gani? Huna Roho Mtakatifu.
Amen.
Sio una uchoyo lakini. Ndio maana una kiburi.
Amen.
Ndio maana hauna amani. Utakuwa na amani kivipi? Yesu alisema amani ninayowapa sio kama ya ulimwengu wanayowapa. Kama hauna Roho Mtakatifu, hiyo amani utaipataje? Karne 61.
Yes, 61.
Haleluya. Unaweza ukafikiria huyu Roho Mtakatifu anafanya kazi gani nini au anahusika na nini na huu ujumbe? Haleluya. Ujumbe ni kuwa katika uwepo wa Mungu. Na huwezi kudumu katika uwepo wa Mungu kama huna nini? Roho Mtakatifu.
Amen.
Naomba tupange, twende vizuri vizuri. Tuelewane. Haleluya.
Amina.
Huwezi kudumu na neno kama huna Roho Mtakatifu.
Amen.
Huwezi kuishi maisha makamilifu kama huna Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ndo anayekusaidia kwa kudumu na uwepo wa Mungu. Roho huyo ni nani basi? Roho Mtakatifu ni nini? Ni Kristo ndani yako.
Amen.
Yule msaidizi huyo ni Roho Mtakatifu.
Haleluya. Yule msaidizi, yaani Roho Mtakatifu ndo msaidizi wako, ndo anayekusaidia vitu ambavyo vinakushinda. Roho Mtakatifu anakusaidia. Ukitaka kunyanyua hiki unashindwa. Haleluya. Kama una Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakusaidia kukinyanyua.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen. Na wakati yule msaidizi atakapokuja, atafanya mambo yale yale niyafanyayo mimi wakati msaidizi yu ndani yangu.
Haleluya. Huyo ukimpata, zile kazi za Mungu, yale matunda tunayoyasema, yale manukato tunayosema ambayo tutatoka leo tunanukia, utayapata sasa.
Haleluya.
Mnanielewa?
Amen.
Tuko pamoja wandugu wa dada? Tuendelee.
Nitamwomba Baba naye atawapelekea msaidizi huyu. Mnajua huyo msaidizi ulimwengu haumjui, hautamjua kamwe, bali ninyi mnamjua kwa sababu yeye anakaa sasa pamoja nanyi. Yesu akinena, bali yeye atakuwa ndani yenu. Haya basi, huyo ndiye yule msaidizi, atakuwa ndani yenu.
Amen.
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 61.
61. Roho Mtakatifu ni nini? Ni mwombezi. Mwombezi, message. Mwombezi ni nini? Anafanya nini? Kufanya maombezi, ana rehema.
Amen.
Yeye anasimama mahali pako.
Amina.
Yeye anafanya mambo usiyoweza kufanya. Yeye ni kipatanisho kwa ajili ya dhambi zako.
Amen.
Ndiye haki yako.
Amen.
Ndiye kupona kwako.
Haleluya.
Ndiye uzima wako.
Haleluya.
Ndiye kufufuka kwako. Yeye ni yote alionayo Mungu kwa ajili yako. Yeye ni mwombezi.
Haleluya.
Amen.
Anasimama mahali pako. Hivi mnaelewa hilo jambo la kusimama mahali pako? Mnaelewa vizuri?
Amen.
Naomba wadogo wako waje. Njoo. Samahani, samahani. Samahani. Haleluya. Mtumishi wa Mungu karibu.
Haleluya. Wewe simama hapa. Hebu njoo. Hapa tunataka tupigane vita. Sawa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nafanya hivi kwa sababu hata mtoto aelewe hili jambo na kusimama mahali pako. Hivi unanielewa vizuri? Sasa huyu tunamfanya mfano wa Roho Mtakatifu. Ila samahani, sawa? Msije mkaelewa vibaya. Huyu ndugu tunamfanya ni Mkristo. Haleluya. Kama mimi au kama wewe. Alafu huyu tunampa mfano wa kumpiganisha huyu. Sawa? Inabidi wewe na wewe mtakuwa kama mnataka kushambuliana. Unanielewa? Alafu wewe utakapoona huyu anataka kumshambulia huyu, wewe utakuja mara moja unamchukua hivi. Unanielewa? Ndio kazi mnataka kufanya.
Amen.
Mnanielewa vizuri? Haleluya. Mungu awabariki sana. Sawa, tunaanza kazi. Wewe unajiandaa kushambuliana na huyu. Yeye msije mkapigana hapana. Mungu awabariki sana. Wewe unajiandaa kumshambulia huyu, alafu na wewe unajiedi. Usije ukajidharau. Yaani unaelekea kwamba nitakupiga na wewe utakuwa makini anapotaka kumshambulia unamchukua mara moja. Sio mambo ya kuumizana. Ni mfano tu ili nieleweshe neno kusimama mahali pako. Ona vile Mungu anaweza kupigania wewe.
Haleluya.
Hebu tuende kazi. Sibele wagombani. Sawa basi. Mungu awabariki sana. Asante sana. Mliona alivyofanya? Yaani yule alivyotaka kumshambulia huyu, huyu alikuja moja kwa moja kumpigania yupi? Ndugu huyu. Yaani alisema baada ya kumgusa huyu, niguse kwanza mimi. Ndio huyo Mungu wetu. Ndio anavyofanya, ndio anavyopigania vita, ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu, yale mambo ambayo hatuyawezi, yeye ndo anasimama mahali petu na kupigania.
Haleluya. Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen. Amen.
Mchungaji, tukiwa na Roho Mtakatifu sisi wote kanisani, hatutakusumbua tena. Roho Mtakatifu alitolewa kwa kusudi gani? Yaani kutozungumzia tena kuhusu barasta, kuhusu nywele, kuhusu kuvaa, kuhusu kutembea. Wewe utakuwa tu unatupa mambo ya magurumo tu. Haleluya. Mwanamke anasema ni joto mno. Haleluya. Ni kweli Dar es Salaam kuna joto mno. Dada, uko na haki. Uko na haki ya kusema kama kuna joto. Sina budi kuvaa hizi. Haleluya. Kwa sababu kuna joto. Hata kivaa ya kufika huko hamna shida. Si kuna joto jameni. Kuna budi kuzivua zote ende ushi, hakuna shida, kuna joto. Alafu kuna joto mno. Tusikie nabii.
Amina.
Ninaumwa na kichwa nikiacha nywele zangu zikue. Mchungaji, mimi nikizacha nywele zangu ninaumwa kichwa, lazima ninyoe. Sikiliza kazi ya Mtakatifu. Bali hakuna udhuru kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Yuko pale kuifanya hivyo. Atalifuata neno lake kabisa. Kuwe joto, kusiwe joto. Ukiona Roho Mtakatifu utafanya nini?
Hallelujah.
Maisha yawe magumu, yawe rahisi. Ukiona Roho Mtakatifu utafanya nini?
Hallelujah.
Na wandugu tutafikiriwa. Msiseme wadada, sio wadada, tutafikiriwa. Atakufanya wewe mwanaume kugeuza kichwa chako mbali na wanawake hao Walio nusu uchi.
Amen.
Unawajua wanawake walio nusu uchi? Ndio hao hao wanasema Dar es Salaam kuna joto nyingi, alafu wanavaa nguo nusu, wanaenda uchi barabarani. Ukiwa na Roho Mtakatifu sasa unataka kugeuza kitu hiki, Roho Mtakatifu anakuchukua kitu anakigeuza.
Amina.
Kazi yako.
Hallelujah.
Ndio maana Roho Mtakatifu alitolewa ni kwa kusudi la hilo. Kunaendelea. Haleluya.
Amina.
Kuacha kuwatamani nao ni wafuasi wa kanisa.
Amen.
Hivyo ndivyo atakavyofanya. Hebu pandisha tuone. Haleluya.
Amen.
Ndio inafuata. Mungu abariki.
Amen.
Ndio hiyo inafuata. Ni kukufanya uache kuvuta sigara na kunywa pombe na kuwa nukta nukta kutaka kuwa mtu mkubwa. Atakuondolea jambo hilo, atakufanya mnyenyekevu. Ukifanya hivyo, hilo ndilo kusudi la Roho Mtakatifu, ni kwa ajili ya maisha matakatifu.
Amen.
Hiyo ni ukweli. Kukufanya uache kupiga domo. Hapa sasa wadada hapa. Kukufanya uache kucheza karata wa ndugu hapo. Kusengenyana wadada. Nasema wadada kwa sababu gani? Hata wakati Yesu alipofufuliwa, ndo wanawake wa kwanza walitangaza habari kwamba wale wajeshi walilipwa waseme Yesu kama amefufuliwa. Sasa kama si wadada ndio wanani walisema? Si wale wanajeshi walienda kuambia wadada zao, wake zao. Sasa bwana, ilikuwaje kwenye vita huko? Yule jamaa leo amemzika. Huyo na uwezo wa Mungu ni mtwika toka na power. Sisi watu tumelala chini hatujui ni nini. Ikakuwaje? Walitupa hela tunyamaze, tusiseme kama amefufuliwa. Akaenda kumwambia mwenzake, anamwambia mwenzake, anamwambia mpaka habari ikajulikana. Hiyo sifa sasa ninyi mnafahamu. Na mambo hayo yote na mambo mengine. Haleluya. Sikiliza ukiwa na Roho Mtakatifu ndugu yangu. Msiogope, tunamaliza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Ujumbe unayoitwa njia iliyowekwa njia iliyowekwa umehubiriwa tarehe
6 mwezi wa pili mwaka 64. Mwaka 64 mwezi wa pili tarehe 6.
Haleluya. Na ndivyo ilivyo Mkristo halisi. Tunataka kuwa Wakristo halisi. Tayari?
Amina.
Na ndivyo ilivyo Mkristo halisi.
Yes, sir.
Haikubidi kumbembeleza na kumdekeleza na kumdekeza.
The case.
Watoto ndio tunawadekeza, watoto ndio tunawabembeleza. Ili ninyi ni watu wazima.
Yes, sir.
Kwa sababu gani tusiwabembelezi? Kwa sababu gani tusiwadekezi? Haleluya. Na kumwambia hivi vile ama vingine vyote, ndakununulia chocolate, ndakununulia ndazi. Hapana. Ana kitu ndani yake. Haleluya. Mkristo ana kitu
ndani yake.
Nani huyu?
Kristo.
Mimi na wewe. Ana kitu ndani yake.
Amen.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao hutupilia mbali mengine yote. Haikulazimu kumsihisihi kwa kuwa wewe ni mume halisi wa Mungu. Ana kitu ndani yake kinachopigana vita. Mkristo hupigania kila sehemu yote ya nchi anayosimamia. Usimruhusu shetani, naomba tusimame. Usimruhusu shetani achukue hata sehemu moja ya nchi ya unayosimamia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na kwa kufanya jambo hilo, kuna kitu fulani ndani yake kinachokushinda. Ndugu, rudilia waelewe vizuri.
23. Na ndivyo ilivyo na Mkristo halisi. Haikubidi kumbembeleza na kumdekeza na kumwambia hivi vile ama vinginevyo. Ana kitu ndani yake, ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao hutupilia mbali mengine yote. Haikulazimu kumsihisihi kwa kuwa yeye ni mmea halisi wa Mungu.
Amen.
Ana kitu ndani yake kinachopigana vita. Mkristo hupigania sehemu yote ya nchi anayosimama. Inampasa kufanya hivyo kama anatarajia kuishi.
Amina. Amen.
Na kwa kufanya jambo hilo, kuna kitu fulani ndani yake kinachomlinda.
Haleluya! Huyo ndo Mkristo aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Kuna kitu ndani yake kinacho, si wewe. Jamani, Mungu anatupenda. Mungu anatupigania. Kwa kusema tuache mambo ya ulimwengu, tushinde mambo ya ulimwengu, lazima huyo Mungu tumpate. Akae ndani ya maisha yetu. Lazima tukutane na Mungu. Lazima tuwe katika uwepo wa Mungu. Kuna mgonjwa kati yetu? Kuna mgonjwa? Kama upo, amini. Yesu atakuponya. Unamhitaji Roho Mtakatifu? Unahitaji wokovu? Chochote unachokihitaji hapa kipo. Nitasoma nabii. Tayari wameweka pale. Kumiliki malango ya adui. 39. Naomba tujikaze tuwe tumesimama namalizia. Uponyaji ni mali yako.
Amen.
Haleluya. Uliye mgonjwa unasikia?
Amen.
Kupona ni mali yako.
Amen.
Shetani anakufinyia mahali fulani. Shetani anakupa magonjwa, anakupa matatizo, ila hiyo sio mali yako. Mali yako ni uponyaji.
Amen.
Haleluya.
Roho Mtakatifu ni mali yako.
Haleluya. Ndugu, Roho Mtakatifu ni mali yako.
Amen.
Uponyaji ni mali yako. Roho Mtakatifu ni mali yako. Mungu ni mali yako. Naomba magharibi ya leo, naomba jioni ya leo, naomba mchana huu uende na Mungu, ondoka na Mungu. Tunaendelea.
Na kuna maelfu kadha ya wahubiri na wengineo nchini leo wasemao sivyo ilivyo, lakini ule uzao wa Ibrahimu unajua ndivyo ilivyo. Wao hujiingiza ndani moja kwa moja na kumiliki milango ya adui.
Haleluya. Haleluya. Wanavi moja kwa moja, ingia kabisa, usibaki nje. Ingia ndani ya uwepo wa Mungu, ingia ndani ya nguvu ya Mungu, ingia ndani ya uwepo wa Mungu, ukachukue kilicho cha kwako uondoke nacho. Haleluya.
Mungu alisema wangefanya hivyo.
Haleluya.
Wao wanaamini hilo kwa sababu ni ahadi.
Haleluya.
Uzao wake utamiliki milango ya adui. Naam, utapitia katika shida na majaribu.
Haleluya. Utapitia katika shida, lakini utashinda. Utapitia katika matatizo, lakini utashinda. Utapigana, utashinda. Mungu ndio ushindi wetu. Mungu ndo anatupigania. Basi tunaomba kwa sasa, tunaomba wote.
Amen. Hallelujah.
Mwambie Mungu unachokihitaji, atakupa. Mwambie Mungu atakupa. Ndugu, chukua muda wa kutafakari. Dada, chukua muda wa kutafakari. Haleluya. Mungu yuko hapa. Uwepo wa Mungu uko hapa. Mungu yuko tayari kukujibu. Aliyewapigania wana wa Israeli, na wewe yuko tayari kukupigania. Aliyempa yungiyungi kushinda, na wewe sasa hivi yuko tayari kukupa ushindi. Kama unaumwa, ukiamini leo utapona. Kama unataka Roho Mtakatifu, ukiamini Sasa hivi utampata. Kama unahitaji wokovu, sasa hivi utaupata. Ndugu, unaumwa, amini utapona. Ndugu, unamtaka Roho Mtakatifu, amini utampata.
Amen.
Unamtaka Mungu, leo utaenda naye.
Amen. Amen.
Tafakari ndugu, tafakari dada. Mungu anakusikia dada, usiogope, yuko hapa. Usiogope, yuko tayari kukuokoa. Haleluya, haleluya! Weka imani mbele ndugu, dada, mupe matumaini Mungu. Tubu dhambi zako, tubu makosa yako. Wewe hukustahili, mimi sikustahili, lakini yeye mwenye upendo alikubali kushuka mbinguni, kaacha utukufu wake, kaacha nguvu zake, kaja ndani yetu na kutupa nguvu na kuishi ndani yetu ili tupate ushindi kamilifu. Kuna kitu kinakusumbua, amini Mungu atakusaidia. Kuna kitu ambacho kimekushinda, amini Mungu atakusaidia. Mungu hajawahi kushindwa na hatashindwa kamwe, kwa sababu yeye ni ushindi wa milele. Amewashindia mitume na sisi leo atatushindia. Amemshindia ndugu Branham na sisi leo atatushindia. Amewashindia wandugu na madada. Leo ni wakati wako, leo ni siku yako dada, leo ni siku yako ndugu, leo ni siku yako. Wewe mlilie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Yesu, Yesu naomba unisaidie, Yesu naomba Roho Mtakatifu, Yesu naomba wokovu wako, Yesu naomba nguvu zako.